Bana, sakata la Harmonize ni bado linaendelea. Sakata la Harmonize na Kajala bado linaendelea. Harmonize ni moja kati ya watu ambao kwenye hili swala bana wanakwambia we never give up. Bana, Harmonize baada ya vuta ni kuvute za hapa kuwekeana mabango na Kajala, mara amue kumununulia gari na kuandika plate number ambayo ina jina lake. Still huyu jamaa ameenda extra mile mpaka kuamua kabisa kutoa nyimbo ambayo inamhusu huyu ni mpenzi wake ambaye anataka kuwa naye kwa wakati huu. Kwa hiyo bana, Harmonize ameweza kutangaza kwamba usiku wa leo kwenye mida ya saa 2 saa za Afrika Mashariki ataenda kuachia nyimbo ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili ya mpenzi wake huyu Kajala Masanja, na nyimbo hii inaenda kwa jina la You. Ukiangalia katika Instagram ya account yake ameweza kuandika bana, ni kitu ambacho anaweza kuomba radhi kwamba aweze kuhakikisha kwamba anarudiana na mpenzi wake huyu. Kwa hiyo ameweza kuandika kabisa kwamba kuna sababu ambazo amezielezesha yeye mwenyewe, ni sababu tatu ambazo anaziona kwamba ni sahihi kabisa yeye kuweza kupewa msamaha na kuweza kurudiana na huyu mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja. Kwa hiyo Harmonize ameweza kuainisha hizo sababu, ikiwemo sababu ya kwanza ni kwamba baada ya kuwa wame break up hakuenda kwenye media yoyote kwenda kutangaza kwamba ni nini hasa kilitokea, kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kuona na kujua kwamba ni sababu gani hasa inayoendelea nyuma ya pazia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili pia ameweza kuiorodhesha hapa kama unavyoweza kuiangalia, na sababu ya tatu pia ameweza kuiorodhesha hapa pia kwamba ni kitu gani hasa kinachomfanya yeye aweze kusamehewa na kuweza kurudia mapenzi yao kama jinsi ilivyokuwa inastahili. Kwa hiyo ni kitu ambacho nivuta nikuvute, ijapokuwa kumekuwa na baadhi ya watu wakiwa wakiponda wakisema jamani king'ang'anizi. Kuna watu wengi tu ambao wanaweza kaamua kudate nao, lakini why Kajala? Kwa hiyo of course baadhi ya watu wamekuwa pia wakisema sio tatizo mtu kuamua kurudiana na mpenzi wake, lakini ndio hivyo inavyoendelea. Kwa hiyo mtu unaweza ukakaa uka discuss mwenyewe ukaamua ni kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo usisahau kucomment, kusubscribe na kutuachia like au kushare hii video. Ni hayo tu katika Trending. Bye bye.